Yes bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni channel yako special ambayo siku zote tunakupa kila ambacho burudani ya akili inahitaji. Kwa hivyo karibu sana uweze kujiunga nasi katika siku ya leo. Utaangalia namna ambavyo unaweza kutengeneza mziki wa mwambao, yaani taarabu, mziki ambao ni wa hapa hapa nyumbani Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo nikusihi leo tutaangalia kwamba namna gani unavyoweza kutengeneza mziki wa mwambao, ni kwa maana kwamba ya taarabu, mziki ambao mara zote umekuwa ukipigwa katika mwambao wa bahari ya Hindi hapa nyumbani, lakini vile vile maeneo ya Kisumu kule Kenya pia ngoma zinagongwa sana hizi. Kwa hivyo karibu sana, mimi niko hapa leo tutareview namna gani unaweza kutengeneza biti ya taarabu. Na kumekuwa na changamoto kwa watu wengi sana wakisema pengine haiwezekani, pengine ndani FL hauwezi ukafanya kitu kama hicho, lakini leo nataka nikufundishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna gani unaweza ukatengeneza mziki wa taarabu kwenye FL na ukasimama vizuri kabisa. Karibu sana, nikusubscribe, lakini usiache kuwasha alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote pale ulipo. Cha kwanza, taarabu iko based zaidi kwenye issue za percussions. Kwa unapotaka kupiga taarabu hakikisha una vinanda vinavyohitajika katika kufanya mziki wa taarabu. Cha kwanza, hakikisha una kinanda ambacho kina string nzuri. Nafikiri string zile za kubembeleza bembeleza hivi uwe nazo pads, lakini kinanda chako hakikisha kina flutes ama filimbi nzuri, lakini vile vile hakikisha kinanda chako kipo na saxophone nzuri, lakini vile vile hakikisha brass hazipungui, trumpet kwa aina zake. Ukiwa na vitu kama hivyo, basi taarabu huwezi ukashindwa kutengeneza kwenye FL. Kitu kingine ambacho lazima uwe nacho ni hakikisha una samples nzuri ambazo zinalia kimlio wa taarabu. Kwa hivyo ukiwa na vitu kama hivyo unaweza ukatengeneza mziki mzuri na ukasimama na ukaimbika kama ambavyo miziki mingine inaimbika. Kwa hiyo kwenye biti kama hii, kwanza nilipata simu nyingi sana watu wakiuliza kuna baadhi ya miziki kwenye FL ni kama inakuwa migumu. Guys, hakuna mziki mgumu kutengeneza kwenye FL kama una concept. Yaani kama una concept na aina ya mziki, basi ujue kabisa mziki huo unaweza ukaufanya ukiwa na saundi zake tu na ile idea kwamba nafanya hiki nafanya hiki na hiki. Kwa kwanza kabisa biti hii hapa nilitengeneza katika tempo ya 111.4, so naweza hata nikaongezea pengine ikafika hata .7 huko, ni sawa tu. Cha kwanza nilianza na drums. Drums za taarabu siku zote huwa ni ngoma ngoma hivi, lazima kuwe na vingoma, vitumba, kuwe na kiki pamoja na viklavu klavu na vihayats fulani vinavolia vinafuatana fuatana hivi. Kwa hiyo usikilize kwanza drum zangu, afu nitakuchambulia kwa ufupi tu ujue namna gani unaweza ukazigonga katika kinanda katika mziki wa taarabu. Sikiliza. Cha kwanza nilipiga kuna hi-hats hizi hapa, lazima ziende ili kusudi zitengeneze mziki unaochezeka. Kumbuka mziki wa taarabu mara nyingi ni mziki unaochezeka, kwa hiyo lazima upige hi-hats zinazochezeka. Nilipiga hi-hats kwa muundo wa hi-hats kama mbili mbili hivi, kama unavyoweza kuziona zinavolia. Glidi yangu nilitumia 1 ya 3. Glidi nilitumia 1 ya 3. Then baada ya hi-hats lazima ongezee kitu kama vingoma, hizi ni bongos. Then baada ya bongos nilipiga kitu kama bongos ya pili.
Nikapiga konga nyingine, nikapiga hi-hats, nikapiga kengele, nikapiga hats, nikaja kujazia huku chini sasa hats, konga, hats, konga. Yani ni utundu tu, sitaki ni kuonyeshe full kwamba nilipiga hiki kikaenda hivi kikaenda hivi kwa sababu ya muda na wakati pia tutorial itakuwa ndefu zaidi, lakini kiuhalisia tu ni kwamba jifunze kupiga vingoma kwa staili zake. Nitakuja na tutorial inayoelezea namna ya kupiga percussion za mziki wa taarabu. Kwa hiyo nilivyomaliza kupiga vyote, mwisho wa siku lazima uweke kiki. Kiki ya taarabu mara nyingi inaenda ni 4/4 kiki kwa hizi taarabu zinazochezeka, lakini sometimes ina depend na speed ya mziki wako, yani tempo. Ama zile za taratibu kama taarabu asilia za kina Bi Kidude zilikuwa zinapigwa pengine kwenye step 8 badala ya 4. Nikizungumzia 4/4 kiki ninazungumza inalia baada ya hivi vichumba vitatu. Yaani unakuja una left click hapa, unakuja kwenye fill each 4 steps, unakuwa umeipata. Kwa hizo ndo drums zetu zilienda hivyo. Kumbuke mziki huu bado sijaukamilisha wote, kwamba kuna vitu kikamilika vinaweza vikaongezeka, lakini vile vile kwenye mixing tuna sauti fulani ya peke yake itatokea. Kwa upande wa drums lazima uhakikishe hi-hats zinacheza vizuri na konga zile tumba, bongos pamoja na vikengele kengele kadhaa ili kuleta mziki mzuri na kiki na snare. Hapo unakuwa umekamilisha. Kitu kilichofuatia nilikuja kupiga intro yangu. Intro ilipigwa katika kinanda cha string. Sorry. Yes, intro ilipigwa kwenye kinanda cha string. Hii hapa. Nilipiga katika string kutoka katika kinanda cha Expander 2. Nikachukua Octa String. Octa String inapatikana kwenye Bright Pads, lakini nikachukua HPF String Pad Maker pamoja na Soft Legato Pad, nikazimix kwa pamoja kwenye kinanda cha Expander. Kama huna tuwasiliane, bonyeza namba zilizoko kwenye channel descriptions, zitakuleta moja kwa moja uweze kujifunza au uweze kupata kinanda cha Expander 2. Lakini baada ya hapo niliunganisha na contact ya Yamaha PSRS 900, nikachukua string inaitwa Makato string. Lakini baada ya hapo nikaja nikaunganisha na kinanda kinaitwa Orchestral, preset ya Orchestral katika sehemu ya string pia. Kwa hiyo nikapata mziki uliokuwa unaenda hivi. Yeah. Imeenda design kama hiyo intro yangu. Lakini baada ya intro hapa kuna kodi zimesikika. Kodi zililia katika nilipiga katika key, niliweka tune yangu kwenye key A sharp hii hapa, then nikapiga katika Expander 2. Katika Expander 2 nilikuja kwenye nikachagua piano zangu, then nikazmix, unaweza ukasikia hazina kelele. Nikaja nikapiga kwenye key C. Nilianza na key C, nilianza na C major, nikafuatia E minor, nikapiga kilichofuatia ni D minor, then nikamalizia na key G major. Sikiliza progression ya kodi katika wimbo huu ilivyoenda.
Ya, ilienda kwa staili hiyo katika mziki mzima. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni key ambayo imepigwa kwa staili hiyo katika kinanda cha expander. Sorry, hii hapa inaitwa Expander 2. Kwa kama huna, bonyeza link hapo au nipigie simu tuweze kujua nitakakutumia linki uweze kukidownload bure kabisa. Lakini baada ya kodi, kitu kilichokuja kusikika kingine kwenye intro ni hiki hapa, ni kitu fulani hivi, hiki hapa. Yes, imesikika ni kama trombone, ni kama trumpet fulani nzito ambayo ni inaitwa Fulgi horn. Ni type ya trumpet ambazo zina sauti kama zile honi za gari unavyozisikia. Nikaifanyia mixing kidogo. Nakumbuka hii ndo instrument pekee tu, hizi flutes pamoja na hizi trumpet ndo nimezifanyia mixing katika mziki huu. Vyombo vingine bado, kwa sababu beat bado haijakamilika. Tusikilize ilivyolia. Ya, hiyo ilikuwa ni kwenye intro, lakini kitu kingine kilichofuatia kwenye intro ni vionjo vionjo tu ambavyo vilikuwa vinajazia mziki. Lakini kitu cha msingi kingine kilichosikika kwenye biti hii ni hiki hapa. Tufungue tuone. Hiki hapa. Hii ni lead ya mziki, yani ni sehemu ambayo imeushikilia mziki. Sehemu hii imelia mwanzo mpaka karibu mwisho wa biti hii, na ilipigwa katika kinanda cha jazz guitar, jazz guitar la kutoka katika kinanda cha Flex. Nakumbuka Flex inakuja direct au moja kwa moja na FL Studio. Kwa hiyo kuna kinanda, kuna preset inaitwa jazz guitar hii hapa. Nilifungua nikapiga hiyo hapo, nikapiga lead kwa staili hii hapa. Sikiliza lead ilivyolia, mtazamaji wangu. Sasa leo nataka nikupe tips moja kwamba unaweza vipi ukaziglue ama ukazislide noti zako ndani ya piano roll. Kumbuka hii hapa kuna kama namna fulani na slide. Sikilize. Niliweka hii kitu inaitwa slide, hiki kitufe. Ukija kwenye piano roll ukibonyeza unaweza ukakiweka hapa juu. Kwa hiyo kama unachora unaweza ukakitumia staili hiyo ili ionekane kama mziki wako uliupiga vizuri kwenye kinanda pengine. Lakini hii ina function kwenye zile plugins ambazo zimekuja ndani ya FL Studio. Lakini hizi external ni haikubali. Kwa hiyo jifunze kuweza kuitumia, itakusaidia pia. Kwa hiyo baada ya kupiga lead, kitu kilichofuatia ni hiki hapa ambacho ni bass. Yes, hii hapa bass. Bass yangu nimepiga kwenye kinanda cha Purity bass inaitwa Simple Tree. Ukiingia kwenye sound bank ya bass Synth hapa, unafungua preset ya Simple Tree. Then unaweza ukaiongezea uzito au ule ujazo au ukapunguza. Lakini ilienda staili hiyo na tuisikilize. Lakini wakati naendelea ni kusii, kama unaangalia tutorial hii, jaribu kutafuta headphone zenye bass zinazotap bass au tumia sabufa au redio kubwa ambayo inaweza kusaidia kupata sauti ambazo zina low frequency. Tusikilize bass yetu.
Bezi ilienda kwa staili kama hiyo, tutaisikiliza vizuri pamoja na wimbo. Lakini baada ya bezi, kitu kilichofuatia nilipiga ni hiki hapa, nafikiri ni tukione. Nilipiga ni second guitar. Piga second guitar ambayo ni Renegade guitar. Gitaa hii na sauti ya gita za live, kwa hiyo jitahidi sana uwe nayo, kama huna tuwasiliane, inafanya kazi ndani ya Kontakt. Kwa hiyo nilipiga ili saidizane na lead ile nilokuambia ni jazz, isikilize. Ya, haikuwa na mambo mengi, ilienda kwa staili kama hiyo hapo. Baada sasa ya kuwa nimepiga vitu hivyo hapo, baada ya kuwa nimepiga vitu hivyo hapo, hivi vingine vilikuwa ni addition. Baadhi ya sehemu mtu akiimba kinalia kionjo. Kwa mfano hapa nilipiga kitu kinaitwa English horn kutoka kwenye Yamaha PSL S900, niligonga PSL, niligonga honi. Jitahidi kutafuta saundi ukiwa unatengeneza taarabu zinazo saundi kama mziki wa taarabu unavyotaka. Usitumie sauti za mziki wa reggae, wa hip hop huko, uforce isaundi kwenye hip hop, itagoma. Unasikia nikigusa hiyo honi tayari unapata ladha kuwa huu ni mziki wenye mahadhi ya kipwani pwani. Yaani unasikia tayari kuna mahadhi ya baibuda, mahadhi ya kaswida, taarabu, mahadhi ya mziki wa mziki ya mzunguko ile mchiliku nini na nini. Kwa hiyo nilipiga hiyo then nikaunganisha katika pattern moja na gitaa na kitu kinaitwa pan flute na filimbi. Kwa hiyo nilivyoviunga kwa pamoja, sikiliza sound ambayo imekuja kutoka hapo. Ya, unajua unaweza usisikilize poa sana, lakini itakavyokamilika utapata concept nzima ya nini ambacho kimefanyika. Lakini baada ya hapo kitu kingine kilichosikika ni hiki hapa. Kitu kingine kilichosikika ni hiki hapa. Ya, ni kibriji fulani. Baada ya mtu kuimba kama vesi ya kwanza, katikati anapumzika. Kwa hiyo nilipiga kibriji cha design hii kutoka Yamaha PSLS 900, nikachanganya horn pamoja na kitu kinaitwa string, tremolo string. So kaisikiliza hapa. Ya, ilienda design kama hiyo kwenye tremolo string. Lakini baada ya hapo kitu kilifuatia ni kusikika, kitu kilifuatia kusikika kingine nilipiga hiki hapa, so ukasikiliza pia. Hivyo ni vionjo. Hiki hapa ni gitaa hii pia ambayo nilipiga Renegade guitar ambayo ili sound kwa utofauti tena, inasikika hivi, tusikilize.
Ilienda kwa design kama hiyo Renegade Guitar, lakini baada ya gitaa hiyo kitu kilifuatia kupigwa sasa ni kwamba sehemu zile watu wameshaimba, wamerukaruka, wamechoka. Sasa kilichofuatia ni kibriji kingine tena hapa. Kumbuka mziki wa taarabu ni biti zinakuwaga ndefu sana, kwa hiyo usichoke, wewe fuatilia tu. Nilipiga string katika kinanda cha expander nikasikika hivi. Ya, kilienda kwa staili hiyo kibriji hicho. Na baada ya hapo sasa watu wameshaimba, wamekamilisha kila kitu. Inapokamilikia huko mwishoni, ndipo sasa tunaenda kwenye sehemu ambako watu wanatakiwa wacheze, na hii ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho kuweza kuiangalia. Hapa nilipiga vinanda kadhaa. Yes. So hii ndo sehemu ya ile tunasema watu wanacheza, wanaenjoy, wanafly, wanazunguka mduara, wanafanya nini, ni kwenye sehemu hii hapa. Kwa hiyo hapa nilicheza vinanda kama vitatu kwa wakati mmoja, vilie kwa wakati mmoja. Cha kwanza nilipiga ni trumpet. Hii trumpet iko katika Yamaha PSRS 900. Niliingia katika piano roll nikaanza kupiga. Nilianza na cha kwanza hiki hapa, nikapiga melody hii, nikamaliza nikaipandisha kwenye octave ya juu, nikamaliza nikaishusha tena hapa, nikaipandisha tena. Kumbuka yani kumbuka una hata kama unapanga panga, ukimaliza uwe mjanja, duplicate layer moja peleka juu, nyingine chini, nyingine juu. Then baada ya hapo, baada ya bars kama 16 nikabadili melody sasa, nikapiga moja chini, nikaenda nyingine juu, nikarudi chini, nikaenda nyingine juu, nikarudi chini, nyingine juu, chini, juu, mpaka zikafika bars ya 40 zikatimia. Baada ya 40 nikabadili melody tena, nikaanza kupiga melody nyingine, nikairudia mpaka bars ya 56. Then nikazi double juu na chini kutoka bars ya 56 mpaka bars ya 76. Baada ya hapo nikavuta tena, nikaja nikapiga nyingine kutokea kwenye bars ya 84 mpaka bars ya 104. Unaweza ukajiuliza nawezaje nikafanya hivyo kwa vitu vyote? Kumbuka mziki melody zinajirudia rudia. Kwa hiyo kikubwa, chora melody yako moja, ikikamilika tafuta nyingine, ungaunga hivyo utakamilisha tu. Ukishaziunga pamoja, kikubwa ziwe kwenye key moja, lakini ziwe zikisaundi zinaleta mziki mzuri. Kwa hiyo nilivyopiga hii trumpet nikaimix, then nikachanganya na Fuji horn. Baada ya hapo nikapiga kitu kinaitwa oboe flute, filimbi ya kuwa inazisindikiza melodi hizi. Kwa hiyo tukizisikiliza kwa pamoja unaweza ukaona zina kitu cha tofauti sana. Tusikilize. Ya, zilienda staili kama hiyo. Then baada ya hapo kuanzia hapa 17 melody ikabadilika. Isikilize. Mahali ambapo mtu anavunjika nyonga hapa. Nafikiri unaweza ukaisikia ile oboe flute, kazi yake ni kuwa Inaishitua hii melody, yani inaichangamsha. Isilie melody tu ikawa plain, iwe na kichangamsho chake. Kwa baada ya kupiga chini nikahamishia juu, ikajirudia. Baada ya kufika 40 ikaja melody nyingine tena. Ya, ilikuwa design kama hiyo hapo. So hivyo ndivyo beat hii ilipoishia hapo, lakini bado inaendelea. Sasa unaweza ukasikiliza kutokea hapa mwanzo mpaka hapa inapoishia hii sehemu ya kucheza. Sehemu ya kucheza imetoka dakika ya 3, dakika hii ya 3 mpaka dakika ya 7. Yaani watu wanacheza. Kwa hiyo nitakapokamilisha kuipiga biti na kuipanga, sehemu ya kucheza itakuwa ni ya kuvinjari. Kwa hiyo tuisikilize nini ambacho kimetokea ili uweze kuamini FL inaweza ikapika mziki wowote mahali popote. Sikiliza.
Yes bana, asante kwa wote ambao mmetazama wimbo huu na review yake. Najua kuna namna inaweza isiwe na msaada mkubwa sana, lakini kuna sehemu itakuwa imekusaidia ili kuweza kujua baadhi ya principle za utengenezaji wa mziki wa taarabu na namna unavyoweza kutengeneza vionjo, unavyoweza kupiga drums na unavyoweza kutengeneza vitu mbalimbali. Next day tutakuja anza mwanzo mwisho tuweze kutengeneza ukiwa unashuhudia. Kwa hiyo si lazima uwe na majitu mengi utengeneze huo mziki, ila unatakiwa uwe una concept ya kujua nini ambacho unakifanya. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, andika ujumbe wako, tuambie next tutorial unapenda aina ya mziki gani ambao unaona ni mgumu kwenye FL Studio. Leta tuambie, nasi tutakuelekeza namna ya kufanya, au kama kuna biti umeipenda kwenye video zetu, sema tukuelekeze au tukuoneshe namna unavyoweza kuiunda biti ya namna hiyo. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine, panapo heri. Bye bye.